Being in Kenya is a privilege. And when you play around with our national instruments of national unity, you lose the privilege to live in our country. And so, Bwana IG, take the necessary action, and we must restore the confidence of the people of Kenya on our ability to deal with errant persons who are going to play with our national anthem, national flag, and also national anthem. It's now my pleasure to invite the IG to say a few words before I call our leaders.
Asante sana Mheshimiwa ya waziri wetu, gavana wetu, viongozi wote wako hapa, viongozi wa ngazi ya juu ya serikali na viongozi pia katika county level, viongozi wa polisi wale wako hapa na wengine, machifu wetu, sub chiefs wetu, ACCs, DCCs and even the county commissioner wa hapa, the regional commissioner na timu yake, the security committees both at regional levels, the county level and the sub-county levels. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Wananchi wa hapa Wajir tunawaheshimu sana. Mimi nawavulia kofia yangu, maana nyinyi mumefanya kazi pamoja na maofisa wetu ya usalama, na ndio sababu mumefanya hii kaunti ya Wajir iwe usalama yake iko level ya juu sana, si ni kweli? Na mimi nataka muendelee kushikilia hapo, maana hata tumeambiwa na Mr. Mohamed Amin the DCI, mahali ile hakuna usalama iko shida, sio? Na nyinyi wenyewe mnaelewa hii maneno, na mimi nafurahia juu ma security agencies na wananchi mmekuwa mkifanya kazi pamoja. Najua nyinyi mnaelewa sana maana ya community policing, si ni kweli? Nyinyi mnaelewa sana maana ya nyumba kumi. Nyinyi mnaelewa sana umuhimu ya wazee, si ni kweli? Kwa kuangalia hii mambo, kuona ya kwamba mambo yetu inakaa vizuri, na ndio sababu mimi nataka kuheshimu sana wakaaji wote ya mkoa hii ya kaunti hii ya Wajir. Nataka pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa rafiki yangu gavana wenu wa hapa Wajir, maana yeye pia amekuwa akisaidiana na maofficers wa security wakati wako na shida za aina fulani fulani, na yeye anaweza tatua, pia amekuwa akitatua. Na mimi najua tukirudi kule Nairobi, waziri atakutana na wale wengine ndio kuweza kuwa na mkataba, si ni kweli? Ndio sasa wakati hata governor anasaidia namna hiyo, anasaidia kama kuna mkataba fulani ya maelewano ama namna gani? Maana tumeona security ni jambo ya maana sana, na mpaka tuendelee na hiyo route. Ile kitu kingine nataka kusema ni kwamba I want to thank in a very very special way the multi-agency security agencies including the police officers. Nataka kusema asante sana, maana kwa ile kufanya kazi pamoja. Ya kwanza mumesaidiana namna ya kutumia the resources zile kidogo muko nazo, mkisaidiana na kuona security ya hapa iko sawa, ama namna gani? Najua tuko na shida ya magari, tuko na shida ya mafuta, tuko na shida zingine za aina mbalimbali, lakini tukiungana pamoja kazi inakuwa iko rahisi, si ni kweli? So endeleeni kufanya namna hiyo, shikaneni pamoja, sub chief mahali wewe huko, chief wewe mahali huko, the ACC mahali huko, shikana na wale wengine, na Wajir yetu tutaisongesha mbele. Kumbuka mlikumbushwa ya kwamba Wajir ikiwa na shida, Kenya iko na shida, ama namna gani? Maana Wajir ni part of Kenya, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nataka kusema asante sana kwa vile mmekuwa mkifanya kazi vizuri. Maofisa ya polisi nimesikia OCSs mume raise the issues. Hiyo mambo mume raise, we have taken them very seriously, na si nyinyi peke yenu, hata mahali ingine tumeenda kwa jukwaa la usalama pia the same issues zimetokezea, ukosefu ya magari ya kutosha, maneno ya mafuta, wengine uniform ziko na shida shida. Hiyo mambo yote tunaishughulikia kwa ujumla. Ile kitu kingine nataka kusema ni kushukuru waziri wetu wa usalama kwa njia ya kipekee, maana waziri ametengeneza hii jukwaa la usalama ambao imepeleka sisi mpaka saa hii. Hii ni county number 45. Mahali tumeungana na askari wetu, mahali tumeungana na wananchi wetu, mahali tumeungana na viongozi wa hiyo counties mingi mingi ambao tumepitia, na wote tumeweza kuwasikia. Nafikiri waziri, hii ni jambo ya maana sana. And I would wish That hizi ni vitu zingekuwa zimeanzishwa mapema sana, maana saa hizi mimi kama IG napata nafasi ya OCS, anasema ile shida ziko naye, si ni kweli? Anasema shida ile uko naye. Na nikimalizia, mimi nataka kusema mambo na corruption, na waziri ametaja hapa mambo na corruption. Maofficers wetu tafadhali wachana naye kabisa, kaa mbali na corruption. Ama namna gani? Wewe kula haki yako, si ni kweli? Saidia hawa wananchi wafanyie kazi kulingana na kiapo ile wewe ulichukua Kiganjo, ile ulichukua pale kwa GSU, ile ulichukua pale kwa APTC. Si ulichukua kiapo? Fanya kazi namna hiyo. Nataka kuwakumbusha hivi. Wewe ukiwa Wajir leo, kuna maofisa ambao wameajiriwa kutoka Wajir hii wanafanya kazi kwa station yako ya nyumbani huko, si ni kweli? Na hao maofisa vile wanafanya kazi kwenu nyumbani, wanachunga wazazi yako, wanachunga wale wengine mumezaliwa pamoja, marafiki yako, na wewe ungetaka wale watu yenu watendewe vema na hao maofisa ambao wametoka Wajir na sehemu zingine kutoka kwa nchi hii watendee wema. Kwa hivyo hata wewe tendea wale unafanyia kazi hapo Wajir vema, ama namna gani? Hiyo tuko pamoja, si ni kweli? Na kwa wananchi muendelee kusaidia maofisa yetu. Fanyeni kazi pamoja, kwa vile nimesema community policing, share information. Si ni kweli? Na ndio sababu mmeweza kufaulu sana kuona ya kwamba tuko na usalama. Mkifanya namna hiyo, mimi sina shida hata kidogo. Mimi kazi ya IG inakuwa ni rahisi. Si ni kweli? Maana sasa ni jambazi moja moja, huyu ndio huyu ametoka upande huu, huyu tunachukua mara moja na kukimbiza kotini, ama vipi? Mambo kama hizo, zile mambo za muhimu. Ile kitu kingine nataka kutaja hapa, waziri, vile umeuliza, I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. BENDERA YETU LAZIMA IHESHIMIWE na kila mmoja wetu. Ama namna gani? Si ni kweli? Hiyo ndio uhuru yetu, sio? Na mimi sina maneno mengine, yangu ni hayo. Waziri, mimi nashukuru sana na mimi nasema asante sana. Wananchi, mimi nasema asante sana. Machifu nasema asante sana na muwe na jioni njema. Asante.
Pigieni makofi IG. Mmewahi kuona mikutano yenye IG na waziri na kila mtu wako namna hii? Sasa zamani waziri alikuwa anafika mkutano, hawezi sikia mtu yoyote, anaongea, anaambiwa chief fulani ameleta maneno, anachukua kofia, alafu anapanda ndege anajiendea. Lakini mmetuweka hapa mpaka saa 11, saa 10, mtupigie makofi. Basi sasa nataka nikaribishe spika wetu aweze akajulisha